Ni kama mwaka wangapi? Ulikuwa mwaka wangapi hapa Kenya? Wakisii wanajua historia yao. Wakisii kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Sagini. Mnajua mtu alikuwa anaitwa Sagini? Wakisii mko area hii. Sagini walikuwa wanataka uongozi wakati huo Kenyatta ndiye alikuwa kwa uongozi. Niwape historia. Wakawa wanapigania uongozi. Walikuwa wanataka kupewa vice president. Sasa akawaambia aje, enda muelewane mkuje. Ufalme huu ulikuwa hivyo. Mfalme huyu alipokufa wao watu wanne wakaambiwa enda muelewane mchague mtu mmoja.
Mmoja machemedali wa
Hawakuelewana, wakatawala dunia. Mmoja akatawala north, east, south, west. Wakagawanya mamlaka. Wakaongoza kutoka mwaka wa 331 mpaka mwaka wa 168 Before Christ, kabla ya Kristo. Sasa ufalme ambao ni hatari sana huu sasa, si tuko hapa basi. Hapa hamjui, tuko hapa. Hawa ndio wanatuongoza hawa. Na hawa ni hatari sana. Ufalme wa Warumi ukaingia mwaka wa 168 mpaka mwaka wa 476. Kwa nini tunahesabu kwenda mbele? Hiyo ni swali unafaa ujiulize. Maana ukiangalia nyuma tulikuwa tunahesabu mwaka wa 500 kuja chini, lakini hapa tunahesabu kwenda mbele. Wakati huu tulikuwa tunahesabu kuja chini, nuru haikuwa imefunuliwa duniani na watu hawakuwa wamefunuliwa nuru. Lakini si mnajua hapa ndio Yesu amesaliwa. Yesu amesaliwa ufalme wa Kirumi. Mfalme alikuwa anatawala, alikuwa anaitwa Mfalme Herode. Mfalme Herode ndiye alikuwa anatawala. Kwa hivyo ufalme huu Warumi ukaongoza kutoka mwaka wa 600, mwaka wa 100 mpaka mwaka wa 608 PK mpaka mwaka wa 476 AD. Sasa hapa Yesu amesaliwa, nuru imekuja duniani, watu wameanza kuhesabu 1, 2, 3. Tangu Yesu aenda mbinguni mpaka saa hii vile tuko ni miaka 2000 peke yake. Yaani Yesu tangu aende mbinguni ni miaka 2000, saa hii Yesu akiwa mbinguni. Kwa hivyo ufalme huu ukawa unakula na kuvunja vipande vipande. Ni mnyama ambaye alikuwa hatari. Kwa nini alikuwa hatari? Mnyama huyu ndiye alileta mafundisho ya uongo. Hebu nipe Danieli 7. Mnyama huyu alifanya maneno hapo. Ndio ujue kuna watu wanaenda kanisa bila kujua wako dunia gani. Wewe chunga usipotelee kanisani bwana. Nipe kitabu cha Danieli 7:24. Soma hapo.
inasema hivi, Danieli 7:24,
Sikia huyu mnyama alifanya nini? Ufalme huu ulifanya maneno huu mkuiona huko. Endelea.
na habari za zile pembe 10.
Na habari ya asiye bebe anzia mstari wa Danieli 7:24 umeanzia hapo.
Naam,
Anzia 24.
na habari za zile pembe 10 katika ufalme wao huo wataondokea ufalme 10 nao. Acha nianzie mwalimu.
Nilikwambia sijapata kitu hapo. Danieli 7:24.
Na habari za zile pembe 10 katika ufalme huo wataondoka ufalme 10, na wengine na mwingine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao kwa na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu.
Enda 25.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Kwa hivyo ufalme huu, mfalme ambaye atatokea hapa, ufalme wa chuma, atanena maneno kinyume chake aliye juu,
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
atawatesa watakatifu wa Yesu aliye juu.
naye ataazimu kubadilisha majira,
Ati kumbe huyu alibadilisha nini?
majira, majira
Ati alibadilisha nini? Wewe una habari ulibadilishiwa majira. Endelea.
na sheria, na sheria,
Ati nini? Kumbe huyu atabadilisha majira na nini?
na sheria.
Wewe una habari ulibadilisha wewe? Wewe ni shahidi. Simu yako inasema saa ngapi saa hii? Simu yako inasema ikiandika 1 unasema ni saa 7. Wewe ulisoma shule gani? Ndio ujue wajinga tuko nao duniani ni wengi. Mpaka mtu ako na PhD. PhD, just imagine.
Amesoma masters, ako na doctor, anajiita pastor, reverend, apostle, anasema 1 ni 7, ati 1 ni saa 7. Si unaona huyu ni shule gani ulisoma? Huyu ndiye alibadilisha majira na nyakati, akakuletea nini? Akakuletea kitu kinaitwa alama yake. Nipe kitabu cha Ufunuo 10 na ngapi? 13:18.
Na akasema ati siku inaisha, ati siku inaisha saa 6 usiku.
Ati Wakristo tumekuja kuwaonya. Watu wanasema ati siku inaanza saa 6. Huyu ndiye alileta, huyu. Siku inaanza saa 6 ya usiku. Huyu ndiye alikuletea. Hakuna kwa Biblia kitu kama hiyo. Na kama uko na andiko siku inaanza saa 6, leta, nitakupea ile speaker moja ni 30,000. Nitakupatia. Ni mpya, iko paka na receipt. Walimu wako hapa ni mashahidi. Nitakupea hiyo speaker. Ukileta andiko siku inaanza saa 6 kwa Biblia, wewe fanya utafiti leo usiku. Kesho tuko hapa Sabato. Kesho jioni tuko hapa. Leta andiko inasema siku inaanza saa 6. Tutakupea spika moja. Ukipenda tukuongezee na nini? Ponga point, tukupee hata mixer uende kuhubiri. Endelea, soma andiko hilo.
Inasema Ufunuo
Ufunuo 13:18.
13:18, kitabu ni cha Ufunuo. Pumzi ya Mungu inasema hivi: hapo ndipo penye hekima, yeye aliye na akili
Inasema hapo ndipo penye hekima yeye aliye, maana ukisikia yeye aliye na akili, jua kuna watu hawana akili. Hapo ndipo penye hekima yeye aliye na akili
na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, hesabu ya mnyama huyo
ahesabu nini? Kumbe huyu mnyama ako na nini?
ako na hesabu yake, maana ni hesabu ya kibinadamu, ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666
Ni gani hiyo? Ati ni hesabu ya nini? Endelea. Ni gani? 660 na ngapi?
na sita
660 na ngapi?
na sita
660 na ngapi?
na sita,
Sasa kwa sababu ni hesabu ya kibinadamu, si tutafanya. Wanasema moja ni saa 7, si ni ukweli?
ndiyo sita,
7 toa 1. Wanasema 1 2. Wanasema 8 ni saa 2. Si ni ukweli?
ndiyo
8 toa 2.
sita,
Wanasema 9 ni saa 3. 9 toa 3.
sita,
Wanasema 10 ni saa 4. 10 toa 4.
sita,
Wanasema 11 ni saa 5. 10 toa 5.
sita,
Wanasema 12 ni saa 6. 10 toa 12 utoe 6.
sita.
6 6 6. Mko nayo kwa mfuko, mnatembea nayo usiku na mchana mkihubiri huyu. Mko nayo kwa mfuko mkihubiri huyu jamaa. 6 6. Na akasema ataazimu kubadili majira na nini?
Na sheria
Hiyo sheria tunaiangalia hapa saa hii. Enda kitabu cha Genesis chapter 2.
Mwanzo
Lazima tuangalie ni sheria gani alibadilisha. Kuna watu hawajui mahali wako.
inasema hivi, Mwanzo 2:1,
Basi
basi mbingu na nchi ikakamilika na jeshi lake lote. Na siku ya saba
Na siku ya 7
Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Endelea.
Mungu akaibariki siku ya saba,
Mungu akabariki siku gani?
siku ya saba.
Hakubariki siku yoyote. Wacha upuzi ya kusema siku ni siku. Wachana na hiyo vituko bwana, rudi shule. Ati siku ni siku. Si uendange Sunday, Wednesday kanisani ndio tujue siku ni siku. Wewe unakwama Sunday unasema siku ni siku. Soma andiko.
Mungu akaibariki siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Siku hiyo. Kwa nini? Endelea. Endelea. Kwa hivyo kitu ambacho kilibadilishwa hapo ni Sabato. Sabato ikabadilishwa vipi? Si umepea kitabu ya Geti Kisumuko ndio ujue ni nani alibadilisha Sabato. Huyu mnyama. Huyu mnyama huyu. Huyu alikubadilishia Sabato. Huyu. Kwa nini alibadilisha huyu? Huyu alibadilisha Sabato. Mupe hata Qur'an. Saa hii tunaita wito hapa watu kesho waende kanisani.
Alibadilisha majira na nyakati. Majira na sheria. Sheria ndio tunaangalia huyu alibadilisha ni gani huyu? Huyu jamaa huyu. Na kuna watu wanaabudu huyu jamaa hapa. Na utawajua saa hii, saa hii, saa hii tu. Utawajua. Katika ukurasa wa 133 bwana.
Inasema hivi,
Sikia, kwanza soma kwenye gamba hiyo kitabu kimeandikwa na akina nani?
katikisimu ya maswali na majibu itokanayo na kanisa Katoliki
Inatokana wapi? Kumbe hiyo kitabu ni akina nani?
ya Wakatoliki.
Bata anatumia misa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka saa 8. Hiyo kitabu ukitaka 300. Kama una 300 tutakusaidia hiyo, tuende kununua ingine. Soma.
Inasema hivi, swali,
Swali wanauliza,
amri ya tatu ni gani?
amri ya tatu ni gani?
Iweke kitakatifu siku ya Mungu.
Iweke kitakatifu siku gani?
Siku ya Mungu.
Endelea.
Katika Agano la Kale
Sikia vile sasa Wakatoliki walikupiga chenga. Katika Agano la Kale huko
Mungu alitenga siku ya saba
ni ukweli wanasema, ukisoma Genesis chapter 2 Mungu alitenga siku ya saba
iwe siku ya mapumziko kwa wanadamu, kama vile yeye
iwe siku ya mapumziko kwa mwanadamu. Fungua Qur'ani 16:124. Endelea.
mwenyewe alivyopumzika siku ya saba. Ilikuwa ni siku maalum
Ilikuwa ni siku maalum,
ya mwanadamu kusali
yaani ilikuwa ni siku ya kipekee. Wakatoliki wanasema ilikuwa ni siku ya kipekee mwanadamu kusali. Endelea.
na kumwabudu Mungu.
Na kumwabudu Mungu.
Katika Agano Jipya
Sasa sikia Wakatoliki vile wanasema katika Agano Jipya ilifanya nini?
siku ya Bwana ilibadilishwa
Ati ilifanya nini? Na Danieli 7:23. Hao watoto waende nyumbani wanyonye, maana hata sasa mungekuwa mmeoa. Wazazi na ninyi fundisha watoto kuoga mapema. Danieli 7:25 inasema ataazimu kubadili majira na sheria.
na sheria.
Sikia sasa, watu katika Agano Jipya siku ya Bwana ilifanya nini?
Katika Agano Jipya
Katika Agano Jipya, New Testament, Wakatoliki wanasema siku ya Bwana ilibadilishwa.
siku ya Bwana ilibadilishwa na kuwa siku ya Jumapili,
Ati
siku ya kwanza ya juma
kumbe Wakatoliki wanajua siku ya kwanza ya juma ni gani?
ni Jumapili.
Na wewe umekwama hapo. Siku ni siku, siku ni siku, kanisa ni roho yako. Wewe uliza Wakatoliki sabato ni siku ngapi? Waacha kusumbua watu. Na Waislamu na wao wako wapi? Umepata Qur'ani 16:124. Waislamu hawawachi nyuma, hao ni Wakatoliki damu. Wanatisha watu hapo. Kama Waislamu wako area hii. Bwana, wacha kwenda kanisani kama mtu ambaye hajielewi. Huyu ndiye alibadilisha sabato ya Mungu. Kwa nini? Wacha nikufunulie historia kidogo. Huyu mnyama alipowaangamiza watakatifu katika Agano Jipya, maana mwalimu, hebu shikilia hapo. Leta Biblia yetu, soma kitabu cha Mathayo. Shikilia tu pale. Mathayo, leta Mathayo 28 mstari wa 3. Huyu jamaa aliangamiza watakatifu huyu. Huyu sio mchezo.
Mathayo 28 inasema hivi, 28 mstari wa 3, kitabu ni cha Mathayo.
Mstari wa 3.
Pumzi ya Mungu inasema, na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji, na kuwaogopa wale walinzi wakatetemeka,
Wale walinzi waliokuwa wakilichunga kaburi la Yesu walipoona Yesu amefufuka wakatetemeka. Endelea.
wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana
Endelea chini. Ruka mstari unafuata.
hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni, njooni.
Huko mstari wa ngapi?
Wa 6
Bwana, mstari wa 10.
10 inasema, kisha Yesu akawaambia, msiogope.
Nataka kitu fulani hapo. Walinzi walipoenda kuwapasha hawa, unaona hawa walipoenda kuwapasha hawa habari ati Yesu amefufuka, wale walinzi wakapewa kitu kidogo. Wakapewa kitu kidogo. Mwalimu nitafutie hiyo kwa simu anapoendelea kutafuta hiyo andiko. Wakapewa kitu kidogo, waseme enda mseme. Hawa wakawalipa, wakawaambia enda mseme wanafunzi wake walikuja usiku wakamuiba. Wewe endelea Qur'ani hiyo 16:124.
Inasema ya kwamba, inasema hivi
Sikia Waislamu vile wanaambiwa.
Qurani tukufu, hakika siku ya Sabato, hakika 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 siku ya Sabato,
Hakika siku ya Sabato, hakika Ati Waislamu wanaambiwa ndani ya Qur'ani siku ya Sabato ni gani?
Jumamosi
Endelea.
waliwekewa wale waliohitilafiana kwa ajili yake, na hakika
Leta hiyo Qur'ani nyingine hiyo.
Mola wao mlezi bila shaka atahukumu baina ya hao.
Soma hiyo Qur'ani nyingine, Qur'ani 2 60 ngapi? 65. Qur'ani 2:65. Tumalize hapo. Huyu mnyama ndiye alibadilisha Sabato ya Mungu Jumamosi. Watu leo hii wanapumzika siku ya Jumapili, siku ya kwanza ya juma, wamekwama hapo. Yesu acha kupata hapo, ndio utajua ujui.
Inasema hivi, na kwa yakini
Waislamu wanaambiwa na kwa yakini, hiyo ni Qur'ani 2:65, na kwa yakini mumekwisha kujua
umekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu,
ati kuna watu walifanya nini? Endelea.
katika amri ya kuiheshimu Jumamosi
Kumbe Waislamu wanaambiwa Jumamosi ni amri ya kuheshimia.
kuheshimiwa.
Endelea.
Basi tukawaambia, weni manyani wadhalilifu,
Basi wakaambiwa nini? Kumbe wale wanavunja Jumamosi wakuwe kama nini?
manyani
Wewe kama utunzi Jumamosi wewe ni nyani. Hiyo ni Qur'ani ilisema, sio mimi.
waende polini.
Hiyo andiko Mathayo hiyo somo.
Marko, Mathayo 28:11. Nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha
Wakaingia mjini wakapata wakuu hawa watu hawa Warumi.
wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Wakawakusanyikia pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi,
Ati askari wakapewa nini?
hongo,
Kumbe askari walianza kukula kitu kidogo kitambo. Wanatusumbua hii mitaa kila wakati, pesa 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 pesa. Wewe Yesu wacha akupate, ndio utajua ujui kama wewe ni askari. Waachane mambo ya kuongwa bwana. Wewe rudi kwa Yesu. Yesu anarudi. Maaskari waliongwa wakatae kifo cha ye.
wakisema, semeni, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku
Semeni, semeni ya kwamba wanafunzi ya Yesu walikuja usiku, ati wakaiba nani?
wakamuiba, wakaiba mwili wa Yesu sisi tulipokuwa
Alafu tulipokuwa tumela.
tumelala.
Unaona sasa Yesu, kumbe shetani hakutaka ajulikane kuwa ameshindwa, lakini Yesu ni nani? Nani? Wanafunzi walianza kuhubiri duniani, Yesu alikufa akafufuka, Yesu ako mbinguni. Ndio sasa huyu mnyama akasema fanya aje? Hao watu angamiza watu hao nipe kitabu cha Waibrania bwana, Waibrania 11. Unajua hakuna mwanafunzi alikufa kwa kukunywa dawa. Na leo wachungaji wanatembea na marenji roba, maprada. Wewe mchungaji kama huko mahali fulani unasikiliza, jipange. Kwa hivyo wanafunzi wa Yesu wakateswa na huyu mnyama. Huyu ndiye alitesa watakatifu. Waibrania hiyo 11:35.
Inasema hivi,
Sikia wanafunzi wa Yesu vile walifanywa. Wewe hapo unakula ugali unatupa. Wewe unakula. Viatu uko nao kwa nyumba unabadilisha usiku na mchana. Na kuna watoto hawana viatu. Wengine kwanza wamama mko na shida. Ati mtoto ako na viatu hata akiacha ingine mahali aliacha hata hujui, maana ako na viatu mingi. Sikia wanafunzi walipitia nini? Endelea.
Inasema hivi Waebrania 11:35, wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini
Inasema nini? Enda 36.
wengine walijaribiwa kwa dhihaka
Wengine na mitume walijaribiwa kwa dhihaka.
na mapigo.
Na hujui kuna watu wanadhihaki Injili. Saa hivi vile tunaongea kuna watu wanadhihaki Injili, lakini wacha nikuibie siri. Wewe fuata Ezekiel ama Awori utapotea. Hiyo ni ukweli. Na nimekuambia utapotea. Kwa sababu gani? Hii ndio unabii ya kufunga historia. Saa hii hatuhitaji manabii wa kufanyia nini? Sitakuonyesha, endelea.
Wengine walijaribiwa kwa dhihaka
Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, kama Paulo alipigwa viboko 39 ikabaki moja ikuwa 40.
na mapigo, naam,
Endelea.
naam, kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani.
Naam, kwa mafungo kama Paulo na Sila. Endelea.
Walipigwa kwa mawe,
Paulo alipigwa mawe siku moja, wakadhani amekufa. Tena wakasikia anahubiri Thesaloniki, wakashangaa kwani huyu mtu hakufi? Na walimpiga mawe kwa kichwa.
Akina Stefano
Endelea. Endelea. Stefano alipigwa mawe akakufa, ako kaburini anaongoja Yesu Kristo ampeleke nyumbani. Endelea.
walikatwa kwa misumeno,
Kama mtu anaitwa Yakobo alikatwa na msumeno, alikatwa msumeno, na Paulo alikatwa kichwa. Mtu ambaye anaitwa Yohana Mbatizaji alikatwa msumeno na mfalme Herode. Endelea.
walijaribiwa, waliuawa kwa upanga,
Walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka
walizungukazunguka wakivaa ngozi za kondoo,
wakivaa ngozi za kumbe hao watu hata hawakukuwa na mavazi. Na leo hii, na leo hapa watu mnajiita Wakristo. Hapa tunaweza hubiri tukauke koo. Wakristo wakiwa hapa wanasema sisi ni Wakristo, na wahubiri tunahubiri tunakauka koo. Petri hapa hatuna. Petri hapa hatuna. Wanataka tuingie kwa mfuko tutoe pesa tununue petri, lakini hizo pesa zako hatuzihitaji. Waenda kusema tulikuja kuitisha pesa, tuliachia wachungaji wa mishahara. Soma hiyo, endelea.
ngozi za kondoo na mbuzi. Walikuwa wahitaji.
Walikuwa waita, yani walikuwa masikini. Wanafunzi walikuwa masikini. Na leo nakwambia Petero akifufuka leo, aangalie wachungaji,
Akuta na Apostle Kimani
akutane na Apostle Kimani, ile michango amelalisha hapa hapa nini hapa mnaita kichinjio na pondeni hapo, atashangaa kwani huyu Mungu alikuwa na upendo.
Pondeni na Pondeni,
Na Petro alikuwa anatembea na Otero kutoka Januari mpaka Januari. Otero. Paulo akiyafufuka paka alifika kwa wengine anawalilia, anawaambia, kwani sisi hatuhubiri? Ni mimi ni Paulo na Barnaba hatuhubiri? Mbona mnasema wale mitume wengine? Unajua Paulo hakuwa ameoa. Sasa walikuwa hawakuwa wanamsupport ati juu hajaoa. Kama mimi sijaoa, lakini ujumbe ninakupea. Wewe umeoa, unaujua. Paulo alikuwa namna hiyo, hakuwa ameoa, lakini ujumbe alikuwa anahubiri mpaka wale hii Waislamu wameandika vitabu wanasema Paulo sio mtume wa Mungu. Maana Paulo alikapitiana na Waislamu na elimu sio mchezo, na elimu ya Paulo ilikuwa hatari. Nitakuonyesha. Endelea. Endelea na hiyo.
walizungukazunguka nyikani
Walizunguka zunguka nyikani na katika milima, na ujue mwenye alikuwa anawatesa ni huyu.
na katika milima na katika mapango
Huyu. Huyu ndio alikuwa anawatesa. Huyu sio mchezo, Warumi. Endelea.
na katika mapango na katika mashimo ya nchi.
Na katika mapango. Endelea.
Na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao, ya imani yao.
Ati kwa sababu ya nini? Walikuwa na imani Yesu alikufa akafufuka ako mbinguni. Hiyo ndio imani walikuwa wanahubiri duniani. Vile sisi leo hii sisi tumesema uamini Yesu na ushika amri zake, mche Mungu na ushika amri zake 10. Waachana na masanamu. Wakatoliki, waachana na sanamu. Hiyo ndio injili tuko nayo. Hatuna injili ya kukuambia ubarikiwe, utaishi mlimani, watoto wako wataenda Amerika. Si mtoto mwingine alienda juzi Canada? Ama kuona hiyo clip kwa YouTube? Si alikunywa maji akakufa? Saa hii babake ameshika kisi. Saa hii niko na mwingine rafiki yangu tunaenda naye kanisa. Mtoto wake saa hii amelala, alikufia Dubai. Sasa hiyo Dubai haina uhai. Kwa hivyo kitu ambayo tunakuletea ni Yesu. Yesu ambaye amekuja kuleta wokovu ndani ya maisha yako. Lakini hii ukifuata wachungaji, wewe umekataa kusoma Biblia, wewe hutaki kutakasa na neno la Mungu, wewe unataka kufuata mchungaji. Pasta wetu alisema ati tutoe 10%, tutoe fungu la wewe si ujiulize. Niliona huyu nabii wa uongo amekuja anaitwa Ezekiel. Yeye anasema maana amejua ile injili inasema panda ubarikiwe. Hiyo tumeigundua, hiyo tumeigundua. Akasahau watu wa Mungu wanakuwa na hekima. Tunakuwa na hekima gani? Yesu yeye anasema there is no succeed minus sacrifice. Hiyo ni sehemu panda ubarikiwe. Ana vile anataka kutupiga chenga. There is no succeed minus sacrifice. Na baby iko hapo kwa TV. Hiyo ni mkora wa kawaida. Toka hapo. Na wewe ulienda ukachukua mafuta hapa Stem Hotel. Wewe nakuibia siri. Kama Ezekieli alikupea mafuta ufungulie biashara, wewe utapotea.
Potea. Hiyo ni ukweli ninakwambia. Ukubali ukatae, ukweli utakauka. Kwa hivyo ufalme huu ukatesa watakatifu, ukaua watakatifu, na ulipokuja duniani ufalme huu ukakuanzishia kanisa, ukakuanzishia kanisa, ukakuanzishia kanisa ufalme huu. Daniel kitabu cha Ufunuo 17. Ufunuo 17. Tugusagusa hapa tumalize tuende.
Ningemaliza kidogo mwalimu.
Maliza.
Kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kuweka sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi.
Endelea.
Imeisha.
Imeisha. Leta kitabu cha Ufunuo. Nikwambie ufalme huu ulianzisha kanisa gani? Huu. Unaona ufalme ulikuanzishia wewe una habari, wewe unaendaka kanisa. Ukiona pastor yote amefungua kanisa, unaingia ndani. Hausomi Biblia. Watu wa nipe kitabu cha Hosea. Hosea ngapi? Hosea 4 mstari wa 6. Sikia vile Mungu anasema. Hosea 6, Hosea 4 mstari wa 6. Hosea. Watu wa Mungu, someni Biblia. Wacha kudanganywa na watu. Mwalimu ambaye ametoka jioni ya leo amefundisha kwa wafu wakifa wanaenda wapi? Wako kaburini wanaongoja Yesu awafufue. Lakini mikora ingine ikakuja ikasema, wekeni mahali pema peponi. Tulimpenda Mungu akampenda sana, ameenda mbinguni, alitenda mema, ameenda mbinguni. Wewe bwana, wachana na elimu ya shetani ambayo ilianza Eden. Shetani alipomkujia mwanamke alimuuliza, ati hivi ndivyo Mungu alisema msile matunda yote ya bustani? Mwanamke akamwambia Mungu alisema tukule matunda ya bustani, lakini matunda yaliyo katikati ya bustani tusile wala tusiguse, tusije tukafa. Shetani akamwambia mtakufa. Hiyo elimu iko duniani na iko makanisani. Mwanadamu akikufa wanasema hajakufa. Nasoma ile andiko mwalimu.
Inasema 4:6 kitabu cha Hosea, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa,
Inasemaje? Watu wangu wanaangamizwa. Wewe utaangamizwa na mchungaji kwa kukosa maarifa. Maarifa tafuta ndani ya Biblia.
kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa,
Umekataa maandiko ya Mungu wewe.
mimi nami nitakukataa wewe.
Yesu atakukataa akirudi. Yesu akirudi atakukataa. Maana wewe uliishi kwenda kanisani, pastor akasema, pastor, na bila kujua wewe ni mhubiri. Unajua sisi tunahubiri hapa, mwalimu, sisi sio wachungaji.
Inasema hivi, sisi ni walimu na wahubiri.
Ama mnadhani sisi ni wachungaji? Mchungaji wangu anaita Pastor Bosco. Hii elimu ninakufundisha hata hana habari wala mutasari. Huyu mwalimu wako na pastor. Pastor wake hako. Huyu mwalimu wako na pastor. Si ni kikundi imekutanika ikaunganika ileta ujumbe huu. Kwa hivyo ujumbe huu ni wewe utautafuta. Sio uletewe na mchungaji. Ome. Oganya utaongoja sana. Kama utaongoja mchungaji akuletee hii injili hii, utaongoja, utatoa sadaka, utatoa sadaka, Yesu akikuja atakukataa. Maana hukusoma hii. Mwalimu analeta kitabu cha Ufunuo 17, hebu angalia. Huyu mnyama alileta kitu kinaitwa manini. Kwanza acha tuweke huyu mnyama, wajue ni mnyama gani huyu tunazungumzia hapa. Sasa hii pembe ndogo hii, kabla sijaonyesha huyu mnyama mjue ni nani, wacha nizungumzie huyu pembe ndogo. Hii pembe ndogo hii, uliona huyu mnyama alikuwa na pembe 10, pembe 10 zilipoinuka pembe ndogo akakuja akang'oa pembe 3, zikabaki pembe 7. Ndio leo mnaita G7, 7 decorated countries. Pembe ndogo akiingia mnaziita G8. Haujui hizo? Mwalimu nadhani ziko hapa, ziko hapa. Siweka wasione. Amuzijui, si ndio hizi hapa? Si usiangalie, ndio hii. England, German, Portugal, Italy, Spain.
Switzerland, France, Heruli, Vandals, Ostrogoth. Kwa hivyo ukiangalia ule mnyama alikuwa na pembe 10. Lakini pembe ndogo alipoinuka akang'oa 3. Wewe tafuta kwa mapi ya dunia utapata hii. Hii Heruli ndio hizi Vandals, Heruli na Ostrogoth. Tafuta kwa mapi ya dunia uniambie kama utapata. Kwa nini alikataa hawa? Hawa walikataana na masharti yake. Vile Makafuri alikataana na masharti yake, kama hamna habari. Makafuri alikataana na mambo ya huyu jamaa, hiyo pembe ndogo. Kwa nini alikataana ajenda zake? Wakasema aje? Maana hii akasema ondoa huyo jamaa. Hizi hamuwezi pata hizi. Saa hii tuko na hizi. Mwalimu rudi back hizi. Niwaonyeshe hizi. Unaona hizi? Hizi saba. Hizi saba. England, German, Portugal, Italy, Spain, Switzerland, France. Hizo ndio zinatawala dunia.
Na ndio siko na timu kali za michezo.
Ulisikia Ruto wakati aliapishwa? Ulisikia kizungu? Enda mtafute hiyo clip, maana unajua nyinyi wa Kenya na nyinyi hamfuatiliangi maneno. Enda uchunguze Ruto aliongea kitu hata akiwa New York. New York. Ruto alizungumzia kitu kinaitwa climate change. Mulisikia hiyo ama hamkusikia? Climate change unajua ni nini? Ni hawa wamempea. Unaona hawa? Hawa ndio wamempea climate. Climate change ni nini? Si ni kuwaua. Hamna habari. Hiyo ninakwambia live. Climate change ni kuwaua. Ni kuwaua namna gani? Wanataka kuondoa kama mahindi. Mahindi inameanga miezi ngapi? Wale watu mmelelewa mashamba mjui.
Miezi 6.
Mahindi inamea miezi 6, si ni ukweli?
Miezi 6.
Ndio unatoa kwa shamba.
Kwa shamba
Mulisikia Ruto akizungumzia kitu kinaitwa chakula ya chemo. Mulisikia kitu kama hiyo?
ya miezi 2.
Hamjasikia hiyo kitu? Alizungumzia, ilikuwa juzi mwalimu. Alizungumzia chakula ya chemo. Chakula ya chemo unajua ni gani? Mtaletewa mahindi ya miezi 2 ndio mkufe haraka. Kwa nini? Waafrika mmejulikana mnakula chakula iko strong. Mkaletewa COVID mkasimama. Mkaletewa vaccine mnazidi kusimama. Sasa tufanye aje? Climate change. Ndio inakuja hapa mbele. Kwa hivyo hawa mnawaona hapa ndio wanatawala dunia. Hawa ukiwaona hawa. England, Germany, Portugal, Italy, Spain, Switzerland, France.
G7.
G7 waliandikwa kwa Biblia. Rudisha mwalimu hii pembe. Hii pembe, hii pembe hii. Rudisha hii pembe. Hawa ndio hawa sasa. Utawapata katika kitabu cha Danieli 7 ukianzia mstari wa ngapi? Wa 10.
Na kitu kingine mwalimu ni kwamba hiyo G7 hakuna siku watapewa chairman,
Hawa utawapata hapo. Mumeiona chairman?
wanaambiwa tu secretary peke yake.
Chairman tutawaonyesha saa hii, tutawaonyesha.
Mara Ban Ki-moon, mara Kofi Annan.
Maana sisi ni jicho pevu. Ndio nikawaambia huyu ndiye aliwachagulia kiongozi. Simwachane mambo ya kupiga kura. Maana huyu ndiye aliwachagulia kiongozi. Alikuwa na maneno, alikuwa na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu, na alikuwa na macho lakini hana masikio. Huyu haambiwi, yeye ndiye anasema. Huyu ndiye kusema. Leta ujinga uone, ondoa. Huyu wakati nani? Muhammad, mnakumbuka Muhammad Gaddafi? Muhammad Gaddafi alisema hata sisi tunaweza tengeneza green card. Wazungu wakikuja Afrika watumie green card. Oh, huyu ako na macho kubwa, akamuona. Akaambia mtu wake wa mkono ni nani? Danieli, ile kitabu cha Ufunuo 17 anzia mstari wa kwanza. Mtu wake wa mkono ako hapo.
Inasema hivi, akaja mmoja wale malaika 7 mwenye vitasa 7 akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye.
Akasemaje? Akasemaje? Endelea. Kwa hivyo unafaa ujue wafalme wa nchi wanazini na huyu huyu. Maana huwezi ongoza dunia kama hujaweka mkataba na huyu huyu. Ndio naona Ruto amewadanganya ati anaenda matanga ya huyu anaitwa nani? Huyu mama aliitwa nani?
Queen, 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 Queen.
Queen Elizabeth.
Ama please.
Nikuulize swali, wakati alitoka matanga alirudi Kenya?
Hapana.
Si mlisikia ameenda England? Ati ameenda New York, alienda kufanya nini? Alienda kuambia huyu, wewe ndio uko umefanya niko kwa mamlaka. Na wewe wacha nikuaibie siri, hii siri tunaihubiri live bwana. Na tuko live ujue hapa kwa hii hatuogopi. Tunawaambia live. Ujue huyu jamaa, huyu ni ndiye Mungu wa dunia.
Ukisikia Ruto anasema Mungu ametutoa mbali, ametufikisha, wewe nikuulize swali, umesikia akitaja Yesu? Enda uchunguze klipu zake zote. Anatajanga huyu Mungu ndio huyu. Sio Mungu wa mbinguni. Ukitaka kujua kwa huyu, ukitaka kujulikana kwa huyu, huyu unajua ni ulimwengu. Ukisikia huyu unasikia ni ulimwengu wa giza. Ukitaka kujua kwa huyu, enda utafute clip ambacho alienda presidential debate. Hizo clip tafuta hicho clip, angalia zile ishara walikuwa wanafanya, zile ishara akiongea, ati anaongea Kisungu ya maana, lakini wa Kenya wako kwa giza. Angalia mikono yake ishara, enda uchunguze, ishara ni za huyu. Baphomet, mwalimu alifundisha hapa juzi, alama ya shetani, Baphomet ni ishara, ulimwengu wa giza, Illuminati. Hiyo ndio kitu alikuwa na. Kwa hivyo alikuwa anaonyesha yule tuko pamoja. Ukitaka kuonyesha yule mko pamoja, ishara, vidole vile utafanya, mikono yako, tuko pamoja. Maana huyu anaona mbali, ujue ako na macho. Huyu anaona mbali. Huyu ukiona huyu 2013 huyu aliuta Uhuru na Ruto. Uhuru kwa sababu alitangaza kuwa president akasema siendi, mimi ni president. Oh, kidogo kidogo mtu wake wa mkono akaenda South Africa akaweka mkutano wa mapresident kwa Afrika. Alipoweka mapresident wa Afrika, jioni yake Uhuru akasema nitaenda, lakini nitaenda kama raia. Huyu akikuita ukatae ndio utajua yeye ni nani. Nitaenda lakini nitaenda kama raia. Ndio kasikia wanasema ati Ruto alikuwa anataka kuua Uhuru abakie na ki hawezani. Sasa huyu pembe ndogo ni nani? Huyu tunazungumzia ni nani?
Soma ya Danieli kwanza hiyo 7:20 22. Ibilisi.
Hebu turudie hiyo kitabu cha Danieli 7:20. 7:20 hapo. Soma hapo. Ndio unabii huu umebeba falme za dunia. Yesu alitabiri mpaka kurudi kwake. Hakuna kitu Yesu alificha. Wewe kama unaongoja awoli akutabirie ati naona ati mwezi wa 8 damu itamwagika, election damu itamwagika. Hiyo ni nabii wa uongo. Na watu wako hapa.
Inasema hivi, na habari za zile pembe
7:20. Na habari ya zile pembe
10 zilizokuwa vichwani mwake, na ile pembe nyingine ilizuka ambayo mbele yake zilianguka pembe tatu.
ati zilianguka pembe ngapi?
Pembe tatu,
Eruli, Vandals, Ostrogoth chikang'olewa. Endelea.
yaani pembe ile yenye macho na kanwa lililonena makuu, ambayo kuonekana kwake kulikuwa hodari kuliko wenzake.
Pembe hii yenye macho na kanwa ili neno makuu kuonekana kwake
Nikatazama, na pembe hiyo hiyo ilifanya vita na watakatifu
Ati hii pembe ilifanya vita na kina nani?
na watakatifu.
Hii ilipigana na kina Paulo bwana. Paulo hawakuhubiri na amani. Huyu alikuwa anasema ati anahubiri wapi? Tesalonike. Fuata yeye, kamata yeye. Paulo anawekwa ndani. Ati Filipo wako wapi? Ati wako huko Ethiopia. Fuata Filipo. Unajua watu hawajui historia. Filipo ameuliwa hapa Ethiopia. Filipo mwanafunzi wa Yesu. Alifungwa farasi akafurutiwa chini akihubiri Injili hapa Ethiopia hapa. Filipo na huyu. Huyu sio mchezo. Ukiona huyu ogopa yeye. Huyu sio mchezo. Endelea na andiko.
Nikatazama na pembe hiyo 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 ilifanya vita na watakatifu, ikawashinda, ikawashinda.
Endelea. Ati kafanya nini? Ni ukweli ilishinda. Ilishinda. Endelea andiko.
Hata akaja huyo mzee wa siku, naye nao watakatifu wake aliye juu wakapewa mhukumu na majira.
Akafanya nini? Hiyo ni huyo mzee wa siku, huyo ni Mungu ambaye kwa sababu ya hii pembe ifanya maajabu ikabidi Mungu aandae hukumu kuhusu hii pembe. Enda mstari, kuna kitu nilichapata hapo. Nyakati moja, nusu wakati na nyakati mbili. Ninafaa nielewe. Iko hapo, endelea chini. Endelea chini. Hiyo kitu nafaa nifunulie watu. Watu hawajui siri hapo. Endelea.
Inasema hivi, akanena
Ni hapo 23. 23.
hivi, huyo mnyama
Huyo mnyama
wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia,
ni ufalme wa nne tangu dunia iumbwe mpaka saa hii ni falme nne zimeongoza. Endelea.
atakaokuwa mbali na falme zile zote, nao atakula dunia yote
Endelea. Atakula huyu atakula dunia yote.
na Na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande, na kuivunja vipande vipande,
Na kuikanyaga. Ati na kufanya nini? Africa Scramble ndio mkapata Tanzania, Ethiopia, German, Ukraine, Italy, Angola, South Africa. Atavunja dunia nini?
vipande vipande.
Endelea.
Na habari za zile pembe 10
Na habari ya zile pembe 10,
katika ufalme huo wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu,
wataondoka wafalme 10. Endelea. Ataondoa wafalme watatu, Heruli, Fandos na Astra, watu watatupwa mbali, uwezo wapata kwa mapu ya dunia. Endelea.
naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Atanena maneno kinyume chake aliye juu,
naye atawatofisha watakatifu wake aliye juu,
atawatesa watakatifu wake aliye juu.
naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Alikubadilisha majira, saa hiyo unasema 6 ni 12. Wewe si unaona hata wewe umepungukiwa na akili. Ati 6 ni saa 6, ati 6 wacha
Sitatoe Mwanzo wajue mwalimu, siku inaanza saa ngapi?
mimi sijapungukiwa na akili. Wacha niwaonyeshe simu yangu. Simu yangu inaandika ngapi hapa? Inaniambia saa 2:32. Mimi niko normal. Bwana Yesu asifiwe. Sijasema 8 ni 2. Simu yangu iko sawa.
Mwanzo 2:5 mwalimu.
Mwanzo 2:5 soma.
Mungu akaliita mchana, akaliita nuru mchana, na giza akaliita usiku.
Akaita nuru mchana, giza ndio hili mnaona ni usiku.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Siku ya Mungu inaanzanga jioni, sio saa 6. Jioni jua likitua, maana Mungu alikupea jua na mwezi ili viwe ishara ya majira na nyakati, ili ujue mwezi imeisha. Utajuaje? Lazima jua likuje lionyeshe leo ni mchana, litue lionyeshe usiku. Saa hii kama saa hii hatuna usiku, saa hii ni usiku.
Usiku, giza limeenda.
Ni nini inafanya tunaita usiku? Kwa sababu jua lime. Sasa wewe unasema na ujue mmepigwa chenga. Watu wanasema siku inaanza saa 6, mchana iko na masaa mangapi?
Saa 6 12 ndio
12, si ndio? Tuseme leo mchana saa 6 siku ilia, ama leo usiku saa 6 siku ina, na hiyo inafaa kuwa na masaa 12.
ilianza, inaanza 12
Kwa hivyo inafaa ishe kesho mchana saa 6.
saa 6
Giza na nuru wapi na wapi? Si unaona vile alikuunganishia giza na nuru? Siku inaanza saa 6 leo usiku mpaka saa 6 mchana kesho. Ati sasa hiyo ni siku, hiyo ni siku ime.
imeisha.
Mungu alitenga masaa 12, masaa 12, masaa 12, masaa 12. Ndio wacha nikupee mfano. Hii simu yangu vile iko hivi. Naona saa hii imeandika tu. Inasema ni saa 2:33. Ikifika kesho asubuhi saa 12 na 59 ama 50 na ikienda 50, ikienda 60 inaanza kuhesabu 1. Inajiseti tu yenyewe. Inaanza 1, saa 1, saa 2, saa 3, saa 4. Tena ikifika jioni kama leo saa hii imefika ikaanza 1. Unaona saa hii imefika tu. Na yako umeandika 8 ni 2 na ulienda shule na ulisoma, uko na certificate. Kuna certificate unasema ulisoma. Hakuna kitu ulisoma bwana. Hiyo masomo ikusaidii. Nipe hiyo kitabu, endelea hiyo Danieli hiyo hiyo. Tunataka kupata tuwapee kurua hapa tumalize.
Inasema hivi, naye atanena maneno ya kinyume yake aliye juu, naye atawatofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadilisha majira na sheria, nao atawatia mkononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
Endelea. Endelea. Kwa wakati atatiwa mkononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu miaka 1260.
Wakati.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo Wakristo, kama hujui hiyo miaka 1260 ni nini kiliendelea duniani, wachananga kuenda kanisa, wacha kutisha watu.
Amen.
Kanisa, nitoka kanisani, nitoka kanisani. Au hujui hapo siri. Hapo sasa ndio utapata watu maana hiyo miaka 1260 iko na siri. Hapo ndio utapata watu duniani wanasema kanisa la kwanza ni kanisa gani? Roman Catholic. Watakwambia hivyo. Kwa nini watu wanasema kanisa la kwanza ni Katoliki? Kwa sababu hawajaelewa miaka 1200. Unajua wanaweza sema hii 1200 ilisema wakati mmoja, nusu wakati na nyakati mbili. Ufunuo 12:6.
Unajua nasema hii miaka ni mimi nimesema. Ati alichoacha hiyo miaka ni hiyo. Ufunuo si imefunua Danieli. Wewe una habari?
12:6 inasema ya kwamba yule mwanamke akakimbilia nyikani
12:6 Ufunuo. Mwanamke akakimbilia nyikani.
ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu.
Maana sasa kwa nini mwanamke anakimbia? Mwanamke sijui kama mwalimu wanajua mwanamke ni nini.
Mwanamke ni kanisa.
Mwanamke ni kanisa kwa Biblia. Hiyo ni unabii.
Waefeso 2.
Hebu wape Waefeso wasiseme tumeandikia mate na wino iko. Ni vizuri tufungue. Waefeso 5:25. Mwanamke kwa unabii wa Ufunuo ni nini? Huyo sio mwanamke wa kawaida, alikimbilia nyikani. Si mwanamke wa kawaida. Ndio tukienda kwa ule mwanamke ujue tunazungumzia kitu gani?
Waefeso 5:23
Waefeso 5:25. 23 hapo ama 25. 25.
Inasema hivi: enyi waume wapende wake zenu, wapende wake zenu,
Enyi waume, ati wapende nani? Kumbe mwanaume anafaa apende mke wake.
mke wake.
Na wengine siku hizi wanapiga mabibi, mko na shida. Enda 32 hapo hapo.
Inasema hivi,
Siri hiyo.
siri hiyo ni kubwa,
Siri ya mume kupenda mwanamke ni kubwa, ila mimi Mungu.
ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Kumbe Kristo
Mwanaume, kanisa
mwanamke kani. Kwa hivyo ukisikia Ufunuo inasema mwanamke akakimbilia nyikani, ni kanisa lilikimbia.
nilikimbia.
Lilikimbia likitoka wapi? Kanisa lilikimbia mateso ya huyu.
Ile Waebrania tulisoma, wengine walikuwa Waitali.
Ndio hiyo Waebrania tulisoma 11:36. Kanisa rudi Ufunuo. Kanisa lilikimbia mateso ya huyu jamaa. Kwa nini lilikimbia mateso ya huyu? Likakimbia mahali Mungu alipoliandalia. Hebu soma hapo mwalimu.
Inasema
Ufunuo hiyo 6, 12:6.
yule mwanamke akakimbilia nyikani,
Mwanamke yule kanisa la Mungu likatorokea nyikani.
ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu,
Mungu ndiye alipopatengeneza.
ili wamulishe huko muda wa siku
Apate kulishwa huko muda gani?
1260.
Apate kulishwa muda wa ngapi?
Apate kulishwa huko,
Apate kulishwa huko muda gani?
apate kulishwa huko muda wa siku 1260
1200 na nini?
na 60,
Na Danieli alisema ati watakatifu watatiwa mkononi mwake nyakati mbili, nyakati moja na nusu wakati na nyakati mbili, si ndio hiyo?
ndio
Kwa hivyo nyakati mbili kwa Ufunuo ni miaka 1260 ndio watakatifu walitiwa mikononi mwa Waroma.
na 60.
Wakati mateso yalizidi, wakatorokea nyikani. Enda soma historia, ukikumbuka nyikani, ukisoma historia, enda ununue kitabu kinaitwa Great Controversy, Vita Kuu. Ukisoma nyikani utapata kanisa lilitorokea Amerika. Amerika sio ya Red Indians. Unajua watu wanasema ati wa Red Indians ndio wameanzisha Amerika. Amerika imeanzishwa na watakatifu ambao walitoroka mateso ya Warumi. Dark Ages. Ukisikia miaka 1260 tunazungumzia kitu kinaitwa Dark Ages, zama za giza, wakati watakatifu walikuwa wanatoroka Warumi. Maana Warumi waliangamiza watakatifu, wakaua watakatifu. Ukisoma historia wanasema walikaa chini wakasema, sasa tukiua watu tutatawala nani? Tutatawala nani? Warumi walipokaa chini ndio wakaleta mjadala wa kujiunga na Ukristo. Wakristo fulani wakapingana na wao, lakini Wakristo ambao walikuwa na tamaa, ambao wanaitwa nani? Mapadri, mapopu, makadino, walikuwa na tamaa ya mamlaka, maana yule aliwadanganya. Wakaenda wakajiunga na wao, Wakaanzisha kanisa inaitwa Roman Catholic. Roman Catholic maana yake ni gani? Muunganiko wa serikali na kanisa. Ukisikia Roman Catholic, ukiiona mahali popote, jua hiyo serikali. Nayo icheza nao utajua ujui. Wakaungana, huyu akawadanganya, wakaanzisha kanisa inaitwa Roman Catholic. Kwa hivyo wakati kanisa lilitoroka miaka 1260 duniani, nikuulize wewe, hata next year nikikuuliza next year January ulikula nini, utaniambia? Wakati kanisa lilitoroka mateso, ndio wakainua kanisa lao linaitwa Roman Catholic. Mfalme akainuka ambaye alikuwa anaitwa Mfalme Nero, ambaye alikuwa anakamata na watakatifu, anawavalisha ngozi ya kondoo, anaweka kwa uwanja. Leo hii mnaita Old Trafford. Manchester inachezea Old Trafford. Ile uwanja wale watu walianzishwa kuuawa kule walikuwa watakatifu, wakawekwa kule ndani. Simba anawekwa njaa miezi 3. Simba akiwekwa njaa miezi 3 anafugwa. Watakatifu wanaletwa, wanawekwa katikati ya uwanja. Watu wako huko kwa uwanja wanashangilia. Betting ikaanza hapo. Mimi na bet yule simba ndiye itauma wa kwanza. Mimi na bet yule simba ndiye itaangamiza wa kwanza. Mimi na bet mtoto, watoto waliuawa, watakatifu waliuawa na watoto wao. Kwa hivyo walipowaua wakasema, tukiangamiza watu tutatawala nani? If you want to defeat them, do what? Join them. Wakaanzisha kanisa inaitwa Roman Catholic ambayo iko duniani iangamize watu kiroho. Nipe kitabu cha Ufunuo 17. Huyo ni ile pembe ndogo. Ndio tuonyeshe watu huyo mwanamke. Unajua watu hawajui kanisa Katoliki liko kwa Biblia. Wewe mnaendaga kanisa ni mbili duniani. Wakatoliki na Wasabato.
Inasema hivi,
Waislamu wako wapi? Waislamu si ni Wakatoliki. Mpe hiyo kitabu hapo.
hao ni watoto wao.
Hao ni watoto wa Katoliki. Si umpe hiyo kitabu hapo tuwaonyeshe mwanzilishi wa Uislamu ni nani? Ni padri mwenyewe. Wewe unadhani Muhammad amekuja tu hivi hivi? Kwa hivyo kanisa Katoliki likaua watu. Mfalme alipoinuka alikuwa anaitwa Mfalme Nero, akachoma Biblia. Kuna kilipu nataka hapa. Kuna kilipu nataka hapa. Niangalie, kuna kilipu hapa. Hey, hiyo historia naona kama itajirudia.
Ziko kiti hapa. Najua kila wakati kwenda kwa mchungu, hiyo sijali. Kila wakati ukweli ni mchungu. Unajua ukweli ikisemwa ikiwa ina wewe inakuguza inakuuma, lakini hiyo ndio ukweli. Tunasoma Biblia tu, hatuna shida na mtu vibaya, ni Biblia tunasoma.
Hebu weka hiyo Ufunuo hiyo 17 tuguse hapa tuende. Kwa hivyo ukisoma historia ya kanisa utakuja kujua miaka 1260 ni wakati kipindi kinaitwa Dark Ages, zama za giza, wakati Warumi walikimbiza watakatifu duniani, watakatifu wakatoroka mateso. Ukisoma historia ya watakatifu walitorokea nyikani. Ukisoma historia ya nyikani ni Amerika. Walipokimbilia nyikani Amerika, walisafiri na meli ilikuwa inaitwa Amerigo. Amerigo. Wakaulizana taifa hili tutaliita namna gani? Ndio unaona Amerika ilipoanza, ungeenda wakati huu Amerika, amri 10 zimeandikwa kila mahali. Amri 10 za Mungu zimeandikwa kama kila mahali. Kwa nini? Ilianzishwa na watakatifu. Lakini tutakuja kuzungumzia huyo mnyama ambaye aliinuka akaanza kunena kama choka, ni Amerika. Kwa hivyo mwalimu, hebu peleka hapa chini. Tuguse hapa tuende. Peleka chini kabisa. Hiyo historia ni kubwa sana ambayo Wakristo hawajajua. Wacha nionyeshe watu. Peleka chini. Hebu rudisha nyuma, rudisha nyuma. Hebu weka hii clip. Nadhani hii clip ina play. Hii clip ina play hii. Huyo pembe ndogo huyu, hebu weka. Hiyo. Nataka uiplay. Nadhani hii clip ina play. Umepata play yake kweli? Haichezi.
Kuna ile inacheza. Kuna ile inacheza.
Kuna nadhani hii clip inachezanga hii.
Kuna ile inachezanga mzaa hapo na kitabu anasema hii ni mapungufu ya Yesu. Kama sio hiyo.
Ilikuwa imeonyesha. Sawa. Forward chini basi tuende huyo mnyama tuweze kufanya nini? Tuweze kuwaonyesha watakatifu. Weka hii. Hii ya chini kabisa hii. Hii inacheza hii. Nadhani inacheza. Huyo ndiye pembe ndogo. Watu hawajui. Huyu. Ukisikia pembe ndogo kwa Danieli 7 ni huyu. Huyu sasa ndiye, hebu inacheza kweli? Haichezi. Leta kitabu cha Ufunuo 13. Ngoja tuonyeshe huyo jamaa. Huyu ndiye pembe ndogo. Amekalia kanisa, amekalia watawala. Yeye ndiye mtawala wa dunia. Hii mamlaka mmeona mmepata Kenya wametoa hapa. Wewe unajiesa nao. Wataweka mwenye. Kwa hivyo huyu duniani anafananishwa na huyu. Huyu ni nani? Huyu ni Yesu. Wanafananishwa na huyu. Ufunuo 13. Leta Ufunuo 13. Ufunuo 13 mstari wa kwanza.
Inasema hivi, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari, na bahari watu wajue ni watu,
Endelea. Ukisoma Ufunuo 13, 15, 17, 15.
mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu za pembe zake ana viremba 10, na juu ya vichwa vyake majina makufuru.
Mwenye pembe 10. Endelea. Endelea. Endelea.
Na yule mnyama naliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu.
Endelea. Huyu mnyama alikuwa mfano wa chui, miguu yake kama miguu ya dubu na kinywa chake kama kinywa cha simba. Kwa nini? Ufalme wa kwanza ulikuwa ufalme wa Nebukadneza. Ulikuwa na tabia gani? Ulikuwa unakula vibaya, ulikuwa unakula vibaya na kuabudu sanamu.
Kuabudu sanamu,
Ufalme wa pili wa Medi na Wajemi ulikuwa na tabia gani? Wa Medi na Wajemi hawakuwa wanaoa.
kuona kutolewa,
Ufalme wa tatu ulikuwa na tabia gani?
ulevi, sana
Walikuwa walevi, walikuwa wanapenda kuabudu watu. Kwa hivyo huyu akarudi zile falme zote, akachukua tabia zao.
Tabia hizo utazipata Catholic. Hawataki kuoa. Wa pombe. Nipe hiyo Biblia ya Wakatoliki hapo mwalimu, fungulia hiyo mwalimu hiyo Biblia ya Wakatoliki.
Wanasema pombe ni chakula. Nasema pombe ni chakula. Maisha bila pombe si maisha.
Ndio unaona ukifika sasa kitabu cha Ufunuo, maana ukisoma Danieli 7 utapata ule mnyama amewekwa, mnyama kama chui, mnyama kama simba na mnyama kama dubu, wamewekwa kando kando, walitawala dunia. Lakini ukifika Ufunuo 13 utaambiwa kuna mnyama kama chui, alikuwa na miguu kama miguu ya dubu, alikuwa na kinywa kama kinywa cha simba, na umbo lake lilikuwa kama umbo la chui. Kwa nini? Huyu alichukua tabia zote za wale wanyama wa kwanza watatu. Tabia zote ziko hapa hapa hapa, huwezi kosa. Kuoa hawataki, kukunywa vibaya, kukula na kukunywa vibaya ndio nambari moja.
Na huyu mwingine, na huyu mwingine kando,
Kitu ya pili, hawa ni originality yao hao wanapenda kuabudu sanamu.
na huyu mwingine, na huyu mwingine.
Wacha kelele mzee. Wacha kelele.
Hawa wanaitwanga waabudu sanamu. Huwezi kataa hiyo. Tuko na kitabu yao hapo. Hatutaki nipe kitabu cha Sira.
Mwingine nani anaitwa?
Soma hapo, umefika 20 na ngapi?
Huyu mwingine anaitwa nani?
20, 31, 27.
Wewe picha yako. Hapana, huyu ako kando yake anaitwa nani ndio?
Na ujue hiyo Biblia ni ya Wakatoliki. So inauzwa expensive kuliko ya Mungu.
Na hiyo ingine ni na hiyo ingine hiyo picha
Inauzwa shilingi 2000. 2000 mwangapi mwalimu?
2300.
2300. Ukienda Kadere ya Mungu inauzwa shilingi 700.
na sio ndio Hapana, dini.
Yaani mambo ya Mungu ni cheap. Yaani mambo ya Mungu ni cheap, ya shetani ni expensive.
Mwingine ako kando anaitwa nani?
Hiyo Biblia hiyo. Umefika Sira.
Anyanya tosha pia sisi.
Umefika 30 na ngapi?
Mungu ni nani? Who is God? Who is the real God to be served?
Hiyo moto hiyo penye imetoka
Nini pia mnapaswa mpaka Waislamu. Iliniuma jana, iliniuma.
na bado
Ulinitikadi. Haina shida.
Kuja kama hujakunywa uulize swali.
Haina shida.
Kama hujakunywa sasa yuko kunywa.
Mulituitikadi.
moto imefika wapi?
Ile
Yaani nyinyi ndio Mungu
Hebu soma. Soma hiyo kitabu ya Sira.
Ni ngapi?
mlioabudu Bwana.
Umefika ngapi? 20 na ngapi?
Mulituitikadi Uislamu sisi. Hainanga shida. Odeshikatia time we tell.
20, 20 na Sira 31 27. Umefika hapo?
Picha ziko mbili, hiyo ya Yesu.
31 27 umefika?
Kwa Yesu atoka wapi?
Inasema nini?
Mulitikadi sisi Waislamu. Si Uislamu.
Na 30 27,
haifiki.
Nyoro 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 wa.
Hata 3,000.
26
Mulituitikadi, yani mpaka mkasema ati Muhammad ati alichukuliwa na Yesu Kristo akapeleka alipofufuka alipeleka wapi?
na 26.
Yaani nyinyi
Mbona inakupiga chenga? Naona kama
haki mulituitikadi na si poa. Kama ni Ukristo mtangaze Ukristo, museme ati Full Gospel ati wanaabudu shetani, ati God of Yahweh,
mwalimu akutafutie.
ADC wanaabudu Mungu. Wewe jua Mungu wako mwabudu.
Hiyo ni mawazo yako. Sisi hatujakufunza kufundisha mtu mawazo yake, tunafundisha jinsi vile inavyosema.
Hiyo itikadi ni mbaya.
Hiyo andiko imenipita hiyo andiko ambayo inasema Wakatoliki wanasema pombe ni kama uhai kwa mtu.
Ukashifu.
Maisha yanafaa nini bila pombe?
Pombe na kunywa tunaendelea
Alafu mwalimu Saburi na Mhubiri 21,
sasa, angalia sasa Mhubiri gospel
Ni metali.
Methali 21
Baadhi huyu jamaa andiko aende nyumbani.
kweli
inasema hivi, Methali 21,
Sikia wanakuambia.
Uislamu muliingilia jana hiyo
hiyo ni dosi ya huyu, inasema hivi, boss, chukua dosi yako, mvinyo hudhihaki,
ni mawazo.
Mofinyo utiaki.
kileo huleta ugomvi, na akosaye kwa vitu hivyo hana hekima.
Kile uleta ugomvi. Huyo ananga hekima. Leta kitabu cha Ufunuo 17 tufunge mwalimu. Masaa ni mbaya.
Haya, ngoja. Haya, picha ni ya nani? Ya kwanza ni ya
Masaa imekimbia.
Inasema hivi, akanichukua katika roho hata jangwani.
Niletee picha, niletee picha kwanza hapa. Mwanamke huyo na amekalia mnyama.
Hizo picha
Sijui iko wapi hapa.
pole, not brainwash. Wewe huyu mwingine
Sio hiyo, mwanamke amekalia mnyama.
hiyo picha ingine hiyo. Hata ya Kristo kuipokea. Hata ya Buddhist. Kwa hivyo ni hampendi wote.
Hiyo mwanamke kahaba huyo. Huyo mwanamke kahaba huyo. Sawa, enda chini. Watu wajue huyo mwanamke ni nani tukiendanga.
Ati mada
Yesu tunakuja hapa. Ndio huyu mwanamke. Soma Biblia.
Inasema hivi, Ufunuo 17:3, akanichukua katika roho hata jangwani.
Anzia mstari wa 3. Anzia mstari wa 2.
Siongeni Kiswahili.
Inaanza hivi, akaja mmoja wale malaika saba mwenye vile vitasa saba, akanena nami akasema, njoo huku nami nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba
Akaja mle malaika saba. Endelea. Akasemaje? Njoo huko. Yohana mwanafunzi wa Yesu ameingia mbinguni in vision, katika maono aonyeshwe hukumu wa huyu kahaba huyu.
mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi
Endelea. Ambaye huyu wafalme wa nchi huyu.
wamezini naye,
Huyu mwanamke, hiyo nataka ushike kwa masikio yako. Wafalme wa nchi wanazini na huyu sana. Endelea.
nao wakao katika nchi wamelevwa kwa mvinyo wa usherati wake.
Ako na kikombe kwa mkono ambacho kimejaa mvinyo ya uasherati wake. Endelea.
Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
Hata jangwani, endelea. Endelea.
mwenye kujaa majina ya makufuru,
Huyu mwanamke amejawa na majina ya makufuru.
mwenye vichwa saba,
Huyu mwanamke ako na vichwa ngapi?
mnyama
Mnyama ako na vichwa ngapi?
vichwa saba na pembe 10.
Endelea. Kwa nini sasa ni vichwa saba?
Wale mziki
Hii vichwa ni kwa nini ni saba? Hiyo ndio swali tunajiuliza. Yeye amekalia mataifa saba, niliwaonyesha 7 decorated countries. Endelea.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau,
Na kupea mtihani. Mwanamke ni kanisa kwa Biblia, hatuwezi shinda tukirudia. Ukisoma Waefeso 5:25 waende 32, mwanamke ni kanisa. Ili ni kanisa kahaba limekalia wafalme wa dunia. Kanisa hili linavaa nguo ya rangi ya zambarau. Nakupa, enda ufanye homework. Hata wewe usikae duniani kama mjinga, chunguza maneno. Wewe enda uchunguze kanisa Katoliki, makadino wanavaa kakofia kakaragani.
hata mavazi yao.
Mavazi yao ni karagani, ni rangi ya zambarau na nyekundu. Hiyo ndio Yohana aliona. Soma Biblia.
Amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu na amepambwa kwa dhahabu.
Kanisa hili ni tajiri bwana. Hao ndio wanawakopeshanga pesa. Wacha niwaibie siri leo. Hii pesa mnaambiwa mmepewa huko. Hawa ndio wanawakopesa nyuma ya pasia. Hawa. Kwa nini? Ndio wafalme watekeleza ajenda zao. Najua nyinyi mlikuwa mnasema Ruto ni mwizi, Ruto ni mwizi. Wewe umeiona Ruto akikamata na wizi?
ameingia siasa anahubiri.
Pesa za Ruto anatoanga hapa. Hapa huyu. Wewe unasemanga ni mwizi, uliwahi mpata na wizi? Nani alimpata? Matiang'i alimchunguza, alimpata na wizi.
Alishindwa.
Na pesa alikuwa akifika Kisii milioni 2, milioni 5, milioni 6, nimepewa mama watu wa boda boda. Alitoa wapi? Hapa. Hili kanisa ukisoma historia ya kanisa Katoliki liko na pesa hata zingine serikali haijui. Maana hawa ndio wenye pesa.
Mahospitali ni sawa, mashule ni sawa,
Hawa ndio wenye pesa. Shule ni sawa, hata nyinyi mashahidi Nakuru kuna shule ngapi?
hospitali ni sawa,
Naenda uchunguze shule za hawa Wakatoliki zinaandikwa kama ni mama ngine, kama ni Diocese Catholic inaitwa Diocese Catholic Primary School. Wewe swali, umeweza fungua shule uite primary school?
Saint Teresa.
Yako utaita academy. Yako utaita academy. Ya hawa inaitwa primary school. Hiyo ni serikali, sikia sana. Soma Biblia. Endelea tumalize.
Na mwanamke yule Mwanamke yule amevikwa rangi nyekundu
Saa 3 imekuwa, endelea. Alikuwa na rangi nyekundu.
na zambarau, amepambwa kwa vito vya dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake
Endelea. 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 Kikombe hiki sasa ndio amelisha watu mafundisho. Kanisa ni roho yako. Siku ni siku. Siku inaanza saa 6. Unaweza fanya kanisa ibada siku yoyote. Hii kikombe umerewa na hii kikombe hii. Unaona hii ameshikilia? Wewe umerewa mafundisho yake. Mtu akifa anaenda mbinguni, mahali pema peponi, ati unaweza ombea wafu. Hii kikombe mafundisho yake ulitoa hapa, sio ya Biblia. Soma.
kilichojawa na machukizo
Hii kikombe kina machukizo. Endelea.
na machafu ya uasherati wake, na katika kipaji cha uso wake
Endelea. Sasa sikia hapo, ndio nataka ukamate point katika kipaji cha uso ya huyu mwanamke.
alikuwa na jina limeandikwa la siri,
Kanisa Katoliki liko na jina la asili, ila hamjui ni gani hilo. Endelea.
Babeli Mkuu,
Papeli mkuu, mama wa kumbe ni mama wa nini?
mama wa makahaba
Kumbe Katoliki liko na watoto Protestant zote watoto wa Katoliki.
na watoto
Papeli mkuu, mama wa nani?
wa makahaba
Kumbe huyu mama ako na watoto.
na watoi.
Na unasema niliprotest, niliprotest, na huko kwa siku ya ni kama ukosane na bibi, abebe bagi yake, abebe na watoto, aende siku. Mimi nilihama kwa hiyo nyumba. Nilihama kwa hiyo nyumba na ako sitting room, bado ako kwako ama si kwako? Wewe wacha kutisha watu. Kama unakataa Wakatoliki hawafundishi vizuri, waachie siku yao. Wakatoliki ndio waanzilishi wa siku, wacha niwape. Wakatoliki ndio wameanzisha siku ya Sunday mwaka wa 321.
Katekisimu imekubali.
Mwaka wa 321 Wakatoliki wakaanzisha kanisa Katoliki, likawekwa wakfu na mfalme alikuwa anaitwa Emperor Mark Constantino. Kwa sababu mfalme huyu alikuwa ni mfalme angeweza kumbatiza kwa maji, wakasema fanya aje, leta pombe, mwagilia yeye kwa kichwa, batiza yeye. Uninyunyuzie maji, uniache nitakase.
Bwana kweli.
Wakamunyunyuzia Emperor Mark Constantino pombe kwa kichwa, wakasema wamembatiza. Wakatoliki chunguza, wanabatizaje mtu? Wanamumwagilia maji kwa kichwa.
Irrigation.
Hiyo tulifundishwa shuleni, ilikuwa irrigation. Huyu mafundisho ya huyu jamaa. Kwa hivyo kanisa hili liko na watoto. Wewe ukiwa PAG, wewe ni mtoto wa Catholic. Wewe ukiwa Kingdom Seekers, wewe ni mtoto wa Catholic. Wewe ukiwa Repentance and bado hujui holiness, holiness hujui. Nipe kitabu cha Ufunuo 12:14. Hao watu wa God na wao hawaelewi maandiko.
Inasema hivi, hapa ndipo mahali pa subira watakatifu,
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu.
hao washikao amri za Mungu, amri za Mungu,
Hao wanashika nini? Kumbe ili ukuwe mtakatifu lazima ushike 10 commandments na nini?
commandment na imani ya Yesu.
Wa holiness, repentance and holiness wanashika 10 commandments.
Amri walisema hiyo iliishia msalabani, ndio
Si wanavunja Sabato Jumamosi? Kesho sisi tutakuwa kanisa.
kanisani Katoliki.
Wao ni Sunday ya Wakatoliki. Ati repentance. Hamwezi kuwa holiness mkiwa Katoliki. Hauwezi. Ufunuo 14 tumalize Ufunuo 14:13. Nimalizie hapo, nipe watu. Hiyo ujumbe ni mrefu, hiyo wewe fundisha umalize. Hii ni kuruni na kupea.
Inasema hivi 14:13, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika.
Yes, inasemaje? Ikisema Ufunuo 14:9.
Inasema, na mwingine malaika watatu
Sikia onyo sasa, hiyo ndio ujumbe tumepewa tulete kwa hii viwanja. Na mwingine malaika watatu
akafuata akisema kwa sauti kuu,
akafuata akasema kwa sauti kuu.
mcheni Mungu, mtu awaye yote
Rudia ile andiko, mtu awaye yeyote.
akimsujudia huyo mnyama
Sasa sikia hapo, hapo ndio hatari iko hapo. Mtu awaye, hayo ni onyo inatolewa kwa hilo andiko. Mtu awaye yoyote akimsujudu huyu mnyama, kumbe huyu mnyama ako na sanamu yake
na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake
na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake
au katika mkono wake,
au katika mkono wake, atafanya nini?
yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa maji
Kwa hivyo mtu ambaye atamsujudu mnyama, mnyama ni Pope. Mtu ambaye atasujudu sanamu yake, sanamu yake ni Sunday. Mwanzilishi wa Sunday ni Pope, sio Mungu, Pope. Mwaka wa 321 baada ya Kristo kwenda mbinguni, ukisoma historia, akaanzisha Sunday. Hiyo ni yake. Ukimsujudu mnyama na sanamu yake na kupokea alama katika kipaji, watu wanasema 666 unawekwa katika kipaji cha uso. Kusema kipaji cha uso ni akili yako kujua siku ya Sunday ni siku ya ibada, umepokea alama. Na ukipokea alama ya mkono, alama ya mkono kesho Sabato, Jumamosi, utaamuka uende ufanye kazi na mikono yako, umepokea alama. Utafanywa nini? Hautapewa kachumbari, utauawa. Kwa hivyo tumekuja kukukaribisha Sabato ya Mungu Jumamosi, bado inasimama. Hiyo ndio tunahubiri. Kwa nini tunahubiri Sabato? Ni muhuri wa Mungu. Kwa nini tunafundisha Sabato? Ni muhuri wa Mungu. Kwa nini tunahubiri makanisa ya Sunday? Sunday is the mark of the beast. Sasa chagua mark of the beast, mark of God. Unataka gani? Leo Yesu anakuita jioni ya leo, kesho tuandamane na wewe kanisani. Kazi yako isikufunge, isikuwe Farao akufunge huko. Yesu amekukaribisha tuweze kujiunga kundi ndogo, tuweze kuungana. Pesa zako ndogo, pesa zangu ndogo. Maana unajua kuna watu wanadhani tunalipwa injili, tunalipwa na nani? Hiyo pesa yako unapelekea wachungaji wa uongo wa kupoteza manabii. Hiyo pesa kuja tuungane, tupeleke ujumbe na wewe. Tunakukaribisha kwa hii kikundi. Hii kikundi, huyu anaenda Great News, huyu anaenda Rhonda, ninaenda Abundant, kuna ndugu yetu mwingine ameenda Matanga, anaenda Angasa. Ni kikundi kimeungana kipeleka ujumbe. Hii kikundi sio kwamba ni matajiri sana. Ile pesa yangu napata kidogo kwa kibarua, huyu anapata kwa kibarua, huyu anapata kwa kibarua, tunalipa hii stima. Huyu akipata kwa kibarua, tunalipa mahali tunaweka vyombo. Tukipata kwa kibarua, tunanunua betri. Hiyo kazi itaisha namna hiyo. Kama unadhani kazi ya Mungu itamalizwa na mamilioni ya pesa, sahau. Mamilioni ya pesa ni wale wanakuja kuangamia. Kwa hivyo ningependa kuwakaribisha muombe na tuombe na nyinyi ili tuweze kuungana kesho Jumamosi tukue kanisani, na Yesu atakapokuja tuweze kutupata kanisani, maana kanisa ndiyo safina ya wakati huu. Kwa hivyo ninamkaribisha mwalimu aweze kutuombea. Ujumbe huu hatujamaliza. Ujumbe huu ni mrefu sana. Yaani hatujafundisha hata kuota. Mambo ni mengi. Tukiungana tupatane kule kanisani, tutafundisha mambo makubwa na Mungu awabariki.
Asante sana, asante sana mwalimu kwa ajili ya mafundisho ile ya siku ya leo. Hata mimi nimepata faraja. Kwa hivyo watu wa Mungu, kesho tunaingia kanisani. Wale ambao wataweza kuungana na sisi kuingia kanisani, kanisa iko hapa tu Rhonda, hapa karibu. Ni kina nani wako tayari kwa ajili ya kuingia kanisani kesho? Wakuje tuone, tuzungumze, tupangane jinsi tutakavyoenda kanisa, tujitayarishe kwa ajili ya kubatizwa ili tuanze safari ya mbinguni. Biblia juzi tulifundisha fundisho kwamba kama haujabatizwa hautaenda mbinguni. Hiyo ni kweli. Kama hujabatizwa, Yesu akasema kama hautabatizwa hakuna mbingu. Wakati ule watu walikuwa ingia safina, wale walikataa kuingia safina, walipona maji, walienda na maji. Kwa hivyo kama haujabatizwa hautaingia mbinguni. Kwa hivyo watu wa Mungu ambao wako hapa tayari wanaweza kutaka kuingia kanisani, wakuje tuombe pamoja ili kesho tusemezane tutakutana wapi, tuende kanisani tukiwa wote pamoja. Watu wa Mungu ambao wanataka kwenda kesho kanisani wako wapi? Tukuje karibu, karibu sana. Yesu anasema ya kwamba mtu ambaye ananionea wivu aibu, nami nitamuonea aibu mbele ya Baba yangu na mbele ya malaika watakatifu.
Kesho saa 9 10.
Sasa masaa imeisha. Unaweza kuja.
Hello? Hello?
Haya, tunaomba tuamini ili tuweze kuomba.
Kesho tuko hapa. Kesho.
Baba wetu na Mungu wetu, tunakuja mbele zako jioni hii. Tunakushukuru, tunasema ni asante kwa sababu umekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza kipindi hiki, tulipoanza mkutano huu wa Injili. Baba, tena tunafunga. Baba, tunakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi.
Baba, tunakushukuru kwa sababu ya watu wa sehemu hii, ni watu wakarimu, ni watu wako, watu ambao uliwaumba kwa mikono yako Baba, watu ambao ulichukua nafsi ukawaumba. Mungu wetu, nakabidhi mikononi mwako wenye wanafanya biashara katika sehemu hii, Mungu wabariki, wapate baraka za ajabu. Baba, watu wako wa sehemu hii ambao wametusaidia katika njia moja ama nyingine, wengine wametusikiliza. Baba, umesema kwamba tukikuja tuache baraka yako sehemu hii. Baba, wapokee baraka kutoka kwako. Mungu wetu, kuna wengine ni wagonjwa katika sehemu hii, Baba watembelee wapate uponyaji. Baba, kuna wengine wana njaa, watembelee. Wengine wameenda hospitalini, Baba wasaidie. Wengine wana school fees, Mungu wasaidie. Kwa pamoja nao, kwa sababu wewe ndio Mungu wa wajane, wewe ndio baba ya wajane, wewe ndio baba ya mayatima. Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe umekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza. Baba, wale ambao wamesikia injili yako watembelee kwa njia ya pekee kupitia Roho Mtakatifu ili upate kuwanenea. Sisi tumenena yaliyo yetu kwa sababu ulitutuma kwamba tuende tunene injili na mengine tukuachie. Baba, mengine sisi hatuwezi kuyajua, bali watembelee watu wao katika njia ya pekee ili waweze kusemezana nao. Baba, watu wa sehemu hii tunawakabidhi mikononi mwako kuwa pamoja nao. Baba, sisi pia tunatoka sehemu hii tunataka kwenda katika sehemu mbalimbali. Mungu wetu, kuwa pamoja nasi sisi, utulinde kupitia malaika wako watakatifu, kwa sababu tunaenda na vyombo ambavyo vimetengenezwa na mikono ya wanadamu. Baba, kuwa pamoja nasi tena. Saa hii Baba ni wakati wa giza ambao shetani anajitukuza, lakini Mungu tunakuomba uwe pamoja nasi katika njia zote, na watu hawa Baba tunawaachia amani yako, kwa sababu amani yako ndiyo inaidumu. Baba, tunaomba haya tukiamini katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu.
Amen. Kesho kuanzia saa 12 kamili tutakuwa na maswali.
Kesho tuko hapa. Kesho maswali ikuje mapema.
Kuanzia kesho kuanzia saa 12 mpaka saa 1 tutakuwa tunashughulikia maswali, kisha tukaribishe mwalimu wa unabii.